Bwana, mengine mazito yazidi kuibuka kufuatia sakata la yule binti aliyebakwa na kulawitiwa. Watanzania na watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine wataka afande anayedaiwa kwamba yeye ndo alituma vijana kumfanyia binti yule vitendo vile vibaya akamatwe na ajulikane mbele ya mahakama na mbele ya hadhara. Je, ni nani alituma na ni kwa sababu gani? Basi baki na mimi mpaka mwisho ili uweze kumtambua. Lakini nikukumbushe ambaye hujasubscribe, usikubali kabisa kupitwa na taarifa zetu. Subscribe hivi sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia, na kwa kufanya hivyo basi moja kwa moja taarifa na habari zetu zote zitakuwa zinakufikia kwenye simu ama kompyuta yako. Hakikisha umesubscribe. Baada ya wale vijana walioonekana kwenye video wakimlawiti na kumbaka yule binti kuonekana wakipelekwa mahakamani, Watanzania wamerudi kivingine wakitaka afande aliyodaiwa kwamba aliwatuma aweze naye kukamatwa na kupelekwa mahakamani, ambapo tumeona watu mbalimbali wakipiga kelele juu ya hilo, mmojawapo akiwa ni Oscar. Oscar ni mtangazaji wa Wasafi ambaye alianza kwa kuandika kwenye mitandao kwa kusema, bila kumkamata afande na kumpeleka mahakamani hakuna mwanajamii atakayewaelewa kabisa, akimaanisha kwamba anataka afande aliyetuma jambo lile na yeye aweze kukamatwa. Lakini vile vile msanii wa Bongo Flava Zuchu alikuja na kuposti maneno ya Oscar na kuandika, tunamtaka afande aliyetuma kufanyiwa unyanyasaji binti yule naye akamatwe. Video ile ilijieleza wala hakuna cha kuficha kuwa kile kikundi kilitumwa na bosi wao aliyetambulika kama afande. Mpaka sasa hakuna jina wala sura. Mnaficha na mnaficha wa nini? Kwamba yeye ana haki sana kuliko wenzake? Kwa nini hatujui hata jina lake? Tutowaelewa kabisa. Akawatagi polisi, tunamtaka afande. Mnaumiza hisia za watu, hili jambo liko wazi sana. Nasimama na binti, haki itendeke. Kisha akawatagi tena polisi. Haya aliandika Zuchu. Lakini kufuatia hayo, gazeti la Mwananchi ambalo lilitoka asubuhi ya Agosti 21 nalo liliandika kwamba Watanzania wanamtaka afande aliyetumwa apatikane. Kwenye kipindi cha redio ya Wasafi FM wakisoma vichwa vya habari asubuhi, kipindi ambacho Maulidi Kitenge alikuwepo, Maulidi alisisitiza kwamba mbona afande huyo anadaiwa kutuma vijana anaandikwa na kupostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii na jina lake linaanzia na F, kwa nini yeye akamatwi na kupelekwa mahakamani? Kwa sababu kwenye video ile binti kuna mahali alikuwa anahojiwa akiambiwa amuombe msamaha afande, na alipoulizwa kwa nini alisema kwa sababu nimetembea na mume wake. Kwa hiyo iko wazi kwamba mhusika alituma ni afande na ni mwanamke.
Nasema aliyeagiza yale yote yafanyike yuko wapi? Afande akamatwe na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwani sheria zetu ni za watu fulani na wengine haziwagusi? Mpaka sasa hivi kinachosema bwana ndio yule ambaye yuko kwenye chombo fulani na jina lake linaanzia na F.
Mitandao. Na mitandao kuna baadhi ya watu wamemposti. Sasa mbona yeye hajakanusha kama sio mimi?
Mbona kwamba sio mimi?
Chombo kile hakijakanusha.
Chombo kile
Ambapo sasa kwa kufuatia maneno ya Maulidi Kitenge kwamba mbona huyo afande anapostiwa na anatagiwa kwenye mitandao ya kijamii lakini kwa nini akamatwi? Sasa ili kujua hilo, sisi tukaenda kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuangalia, je, ni nani anayepostiwa na kudaiwa yeye ndo ametuma, ambapo tulimfuata wakili msomi kabisa Peter Madeleka, yeye ambaye anajua sheria, na ndani mwake kwenye peji yake ya mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, tumekuta kweli ameposti picha ya mwanamama yeye akidai kwamba yeye ndo afande aliyetuma vijana wale kumfanyia binti yule umafia namna ile, ambapo na nukuu kama Peter Madeleka alivyoandika. Wakili msomi Peter Madeleka aliposti picha hii hapa na kuandika, mimi na nukuu tu, kwa kuwa polisi na DPP wamekaa kimya kuhusu mratibu msaidizi wa polisi ASP Fatuma Dash Dash ambaye anadaiwa kuwatuma wale vijana kumbaka na kumwingilia kinyume yule binti wa Yombo, basi wapenda haki watashtaki kijinai pale mahakamani siku ya Ijumaa. Msihofu, huyu anashtakika. Hayo aliandika Peter Madeleka. Mimi nimenukuu pamoja na picha kama alivyoweka yeye. Mwingine aliyoandika juu ya hilo ni mwanaharakati na mwanachama kiongozi wa Chadema Martin Masanja, ambaye yeye aliposti picha ya mwanamama mmoja akionekana, lakini pembeni kukiwa na hii ya kufungua kesi mpya ambayo yeye ameandika leo tarehe 20 mwezi wa 8 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma imesajili admission namba hiyo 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 malalamiko ya wakili Advocate Kisabo dhidi ya mratibu msaidizi wa polisi ASP Fatuma Dash Dash ambaye ndiye Alituma genge lake la uhalifu kumbaka na kumlawiti JM. Hiyo ni menukuu kutoka kwa Martin Masanja. Ambapo sasa taarifa nyingine zinasema kwamba wakili Paul Emmanuel Kilasa Kisabo katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma amefungua shauri dhidi ya ASP Fatuma Dash Dash wa TZ. Hawataki ngonjera za polisi, wanataka akamatwe na kuunganishwa na washtakiwa wengine waliodhalilisha binti yetu. Hii aliandika Mamwavi Nkabasia ambaye naye pia ni wakili, akijulisha kwamba Paul Emmanuel Kisabo amefungua kesi dhidi ya anayedaiwa kwamba ndo muhusika. Sasa kutokana na wengi kutaka kujua huyo afande alituma vijana wale kumfanyia binti udhalilishaji yule ni nani, na ukiunganisha doti kauli za Maulidi Kitenge mtangazaji wa Wasafi kusema kwamba mbona huyo afande anapostiwa na jina lake linaanzia na F, lakini vile vile ukija kwa wanasheria kama hawa Peter Madeleka, Paul Kisabo na wengineo ambao wameweza kuposti picha kabisa ya mtu huyo wanadai ndo mwenyewe, basi unaweza ukaamini labda ndio yeye ama sio yeye. Lakini hii yote tumekuletea nukuu ambazo wao wameweza kuposti. Kama tukiona Peter Madeleka ni mwanasheria anayejua sheria, na kama ataweza kuposti kitu ambacho ana uhakika nacho, basi atakuwa ametoka nje ya sheria. Tuachie comment yako hapa chini juu ya hili. Je, unasemaje na nini kifanyike ili haki ya hili iweze kupatikana?
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.